Swala hili zuri sana tena sana sana, mimi nimechoka kulijibu, nimechoka kulijibu. Mume hamwangalii mke zaidi ya mwaka miwili, mitatu, minne, mitano. Mke ataka kuwatwa, mume hataki kumwata. Na kile swala lina stage tofauti tofauti. Je, akimwata lazima akaeda? Nikaa miaka 5, 10, 20 hamwangalii, kisha akimwata umwambie tena keti tena eda. Tuko swala la kwanza. Swala la pili ni kuwa mume hamwangalii miaka 20 bado ndoa iko? Swala la pili ha? Yaani mume hamwangalii mke zaidi ya miaka 20 bado ndoa iko? Suala la tatu, mume hamwangalii mke miaka 20, mke akitaka kuwatwa amwambia sitaki, akaenda kwa kadhi na hamwangalii kadhi, naye hayamwatisha mpaka sasa. Au mume hatumuyui yuko wapi? Tukiuliza familia yao pia hawasema hawamjui yuko wapi, na sasa zaidi ya miaka 20. Hukumu yake ni nini? Wa bismillah. Nataka wanawake wafahamu talaka haina expiring date. Talaka, ndoa haina expiring date. Ndoa haina expiring date, kwa maana mume akioa mke hakuna siku itafika si mkewe kwamba siku zimepita sana, ila kwa nini? Kwa talaka. Mume akioa hakuna siku ule mume ataambiwa huyu si mke wako, ila itoke nini? Talaka. Tumefahamu? Kutoka talaka ndio alama ya kuwa huyu sasa si mume tena. Hakuna mnamna, wamekaa hawazungumzi, wamekaa hawaulizani, wamekaa hawalishani, hakuna tena ndoa. Lipi lililofanya ndoa isiweko? Ndoa hukosekana kwa vitu viwili tu, talaka au kufa. Talaka ina nazigawanyo, kufisahi ni talaka, umefahamu? Ile ni talaka. Kufa hakuna ndia ya tatu, ima ni talaka na ndugu zake au ni kufa. Kufa hakuna ndugu zake. Bila ya haya hakuna ati mume wangu sasa miaka 50 hajulikani uko wapi. Sawa, masala mepesi, miaka 50 hajulikani uko wapi, nenda kafisahi. Ndio hiyo hiyo tumezungumza nini? Talaka. Nenda kwa kadhi, hatuna kadhi, nenda kwa shekhe. Shekhe, mume wangu miaka 50 sijui uko wapi. Shekhe atapitisha amefisahi hii ndoa basi. Lakini si ndoa imeji cancel ye wenyewe kiwenyewe kinyi wenyewe, sijui ametoka wapi. Kuna madhehebu watu kwambia kiwa hakukutizama miaka minga, wewe zengea na mume uolewe. Jamani, hayawatwa huyu, utampandisha mume yule, we mume utakwenda kuoa mke wa mtu wewe? Hayawatwa. Sasa miaka 5 hajamwangalia, si amekubali mwenyewe mke? Tatizo wanawake hawajui haki yao katika ndoa. Ili kama walikuwa wajua, wewe siku ya kwanza mume wako hajaja nyumbani, leo siku ya pili nenda kwa kadhi, bwana, yeo mpili mume wangu hayanipa chakula, nataka kufisahi. Kadhi hawezi kukwambia siku mbili tu, siku mbili tu utanilisha wewe. Hana right kadhi kukwambia siku mbili tu stahamili. Stahamili nitoe wapi mimi pesa? Hata kama mwanamke ana biashara ni haki yake, lakini kwa kuwa wanawake hawajui haki yao ya ndoa, hawataki kusoma ndoa. Mimi haya masala nimeyaeleza mpaka nimechoka, na mtu atakuja tena hapa hapa kwenye Facebook, hii darasa ikimalizika atakuja kuuliza ye, badala kwenda kwenye YouTube zangu, haya masala ya tele kwenye YouTube zangu, ndio mpaka watu wakaniita mimi shekhe wa wanawake. Si shekhe wa wanawake, watu hawataki kusoma, ni haya masala kuja kuuliza. Mimi shekhe wa wanawake, mbona sitoi darasa? Mimi niko Mombasa mwaka wa 5, sina darasa hata moja la wanawake. Mimi wangu nyinyi.
Lakini matatizo ya ndoa ndo mengi na hakuna anayoyajadili. Na ukiyaanda tu wewe hapa khalas. Mimi hapa leo nikaalika kesho darasa la kesho ni suala kuhusu mambo ya ndoa, hayatomalizika masala, sababu hakuna walioisoma ndoa na hatutaki kuisoma ndoa. Na mimi nikielezea ndoa hakuna anaifuatilia. Ya tele haya masala, ukiingia kwenye YouTube yangu tele, na nimeelezea haki zao wanawake wazijue, haki zao wanaume. Mwanamke, mume wako siku mbili hujamuona, kadai haki ya kufisahi, mimi sitaki tena, leo mpili hajaniangalia. Kadhi hana haki kukwambia stahimili. Kadhi anao haki ya kukwambia siku mbili huyalishwa hichi chakula cha sikuwa hii wiki, tumsubirie. Baada ya wiki fisahi ndoa, fisahi. Sasa mwanamke amekaa usubiri tu, subiri tu. Sasa miaka 5 sasa, nenda kafisahi, anda process ya kufisahi sasa. Je, baada ya miaka 5 akaenda kifisahi ile ndoa, lazima akaeda? Eda tunataka tufahamu jamanini, eda laja after divorce. Hawezi mwanamke kukaa eda bila ya kuwatwa, na mwanamke akiatwa ni lazima akaeda. Mwanamke mmoja tu katika sharia ndiye ambaye hana eda, aliolewa bila ya kuingiliwa akawatwa. The only mwanamke katika Uislamu ambaye kwamba hana eda akishakupewa talaka ni mwanamke alowatwa bila ya kuingiliwa. Idha talaqtumun nisaa la yani, thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum min iddatin ta'taddunaha, mtakapokuwawata wanawake, mtakapokuwaoa kisha mkawawata kabla hamujawaingilia, kuingilia, hata kama aliteza naye romance lakini hakumuingilia, hana eda. Huyu peke yake. Mwanamke aliingiliwa siku moja, aniingilia siku moja tu, eda unalo. Nakaa miaka 10 sijamuona, eda unalo. Ukiolewa bila ya eda, uyuwe wewe wazini, na hoyo mume naye ukiwa ajua pia iwazini. Kwa hiyo mwanamke mumewe hamwangalii ni miaka 5, yeye na watoto, ni ujinga wake. Samahani, niwate neno namna hii, ni ujinga wake yeye. Ingawa kwa upande mwingine ni uwerevu, sababu yuwapata thawabu. Kwa sababu ule mwanamke ingawa hapati mume, lakini swala zake zapata bonus. Wajua mwanamke akiwa, mimi mathalan, mimi nimeoa mke wangu, lakini uko hapa kama sina mke, lakini nikiswali ni tofauti swala yangu na ule ambaye hayaoa. Swala yangu ina thawabu zaidi, au sio? Na mke wangu uko amu, swala yake ina thawabu zaidi. Wale watu wazima walooa ambao sasa yao imebakia ni ile msikitiko tu, watoka nao mbali, hakuna tena chochote. Umefahamu? Bakia ni salamu alaikum, salamu kuishi, lakini wana thawabu, bona zile ya thawabu kwa yeye ameoa. Upo? Sasa pengine yule mwanamke alikubali mwaka wa kwanza akastahimili kupata zile thawabu, mwaka wa pili, mwaka wa tatu thawabu yazipata, mwaka wa nne, mwaka wa tano thawabu yazipata, lakini siku akiatwa eda lazima afanye nini? Aliketi. Kwa hiyo hakukuangalia, nenda katake talaka. Mwanamke hakuangalia, mwanamke mumewe hamwangalia, mwambia mimi sijui kuata, najua kama tulivyoelezea mwanzo, nenda kwa kadhi atakuatisha. Na makadhi tafadhalini, wasaidieni wanawake hawa. Wanawake huya kwenu wakazidi kunyanyasika, atowe pesa kisha nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi, kumbe kesi mume tu hataki kuata. Muoneshe wewe namna ya kuata kama hataki. Bahati yao mimi si kadhi, lakini wangeitambua wanaume, na ndio nsipate ukadhi. Ule mume anijia mimi najua kuoa sijui kuata, ningemuonesha kujua kuata ni vipi, maadamu kuna sharia ikithibiti. Manake wajua mwanamke akija kwako wewe haniangalii mume, humwangalii. M-Pesa statement ni kila mwezi utumie 30,000, unataka kuangalia yeye atakalo kwako avae darubini saa zote kufanya namna hii. Manake wanawake wengine warongo nao, Warongo. Mume haniangalii. Kitolewa statement ni kila mwezi utumia 30,000. Wewe ulikuwa unataka kuangaliwa hiyo wewe? Hela niambia ulikuwa unataka uko kwenye ile frame ya miwani ndio uko mbele ndio. Sasa vile viegezo haniangalii wewe mume humwangalia, una ushahidi gani? Ah, kuna siku nyingine hivi humtumia tumia. Unao ushahidi kwa kila siku wewe wampa chakula chake? Ah, wajua sipati mimi kila siku. Kwa hiyo huna uwezo wa kumwangalia kila siku, sina uwezo. Hapo hapo mimi namtwanga talaka. Hapo hapo hakuna kuwekana. Hakuna sijui ndo judgment siku fulani, judgment kuna nini, judgment yote atakualikia kwenye TV. Hapo hapo twange yeye talaka basi. Hata unataka kujipanga mbele. Hakuridhia. Pili. Ina kuna mambo ya kutesana. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Namuona Ustadh Hassan.